Kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi au kwa kuhitaji kwa kutazama video za staili za mapenzi, kama unahitaji kujifunza, basi ni vyema zaidi kunitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 07 1372 87 36. Kama upo nje ya Tanzania, plus 255 713 72 87 36. Tafadhali nicheki kwa njia ya WhatsApp, sitoweza kupokea simu. Nitumie ujumbe WhatsApp ndio utapata maelekezo ya kuweza kupata video za staili za mapenzi. Leo nimekusogezea bao ngapi zinafaa kufanya mapenzi. Ni maswali ambayo nimeulizwa sana kuhusu ni bao ngapi ambazo unapokuwa unashiriki tendo la ndoa unatakiwa uweze kuzifanya. Ni vizuri zaidi nimeweza kusogezea ili somo ili uweze kufahamu kuwa ni bao ngapi ambazo zinafaa wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Wanaume wengi hawafahamu kuwa wanawake wanatoshelezwa na bao ngapi, ili hali unafahamu kuwa wanawake wana aibu. Kwa hiyo unakuta mwanamke unaweza kuwa hujamfikisha kileleni au hajatosheka na bao ambazo unampiga, hawezi kukuambia kuwa ametosheka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa kuna bao ambazo mwanamke anatosheka wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Lakini kumbuka, kabla ya kufanya tendo la ndoa au kabla ya kushiriki tendo la ndoa ni kwamba huwa kuna maandalizi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutumia maandalizi mengi wakati unapokuwa unampapasa mwanamke au wakati unapokuwa una mwanamke unamwandaa vilivyo, ili unapofanya naye tendo la ndoa au unapoingiza uume katika uke wa mwanamke, ili mwanamke aweze kufurahia zaidi na kuweza kumpiga bao ambazo anahitaji yeye. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa kuna bao ambazo mwanamke huzihitaji pale unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Jambo la kwanza au jibu la kwanza ni kwamba bao la kwanza linadumu muda mrefu. Kuna mwanaume ambaye akishiriki tendo la ndoa bao lake la kwanza au bao linadumu muda mrefu, ni kwamba ni stahili, yani unaweza kufanya tendo la ndoa kwa bao moja, bao moja moja. Kama unamwaga kwa kutumia muda mrefu, unaweza kufanya au unaweza kufanya kwa bao moja mwanamke akawa ametosheka kabisa. Kuna wanaume ambao anaweza kudumu muda wa dakika mpaka 20 kwa bao moja au mpaka dakika 15 kwa bao moja. Kwa hiyo mwanamke unaweza kukuta mwanamke ametosheka wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa katika bao moja. Kwa kama bao lako moja linadumu kwa muda mrefu, mwanamke anaweza kutosheka na bao moja. Kwa hiyo kama wewe mwanaume huwa unadumu unapokuwa unafanya tendo la ndoa unadumu kwa muda mrefu, basi bao moja mwanamke linaweza kumtosha, ili hali kama utahitaji kuendelea, utaona mwanamke anakuambia nimechoka. Ni kwamba atakuwa amechoka kweli, kwa sababu dakika 20 ni nyingi sana. Kwa hiyo fahamu kabisa kuwa bao moja kama linakuwa linadumu kwa muda mrefu, basi hahitaji kuendelea kumpiga bao nyingine. Hapana, ni kwamba bao moja litakuwa linamtosha huyo mwanamke. Lakini kumbuka, mwanamke anapata raha zaidi pale unapokuwa umeshamwandaa vilivyo au pale unapokuwa umeshampapasa vilivyo. Hali hiyo itafanya mwanamke kuweza kupagawa zaidi na kuweza kupata raha zaidi pale unapokuwa unampiga bao hilo. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuwa kabla ya kushiriki tendo la ndoa, hakikisha mwanamke unakuwa umeshamwekea mazingira mazuri ambayo itamfanya mwanamke kuweza kusisimka zaidi na kuweza kupata raha zaidi. Kwa hiyo kama unadumu muda mrefu kwa bao moja, basi inastahiki kufanya kufanya bao moja, kwa sababu mwanamke atakuwa ametosheka kwa hilo bao. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuwa bao moja kama linadumu muda mrefu, basi bao moja linatosha kwa huyo mwanamke. Lakini jibu la pili, bao kama unakojoa au bao moja kama unakojoa haraka, basi mwanamke anafaa bao tatu. Kuna wanaume ambao unakuta bao moja au bao la kwanza unakuta anadumu kuanzia dakika 6 mpaka 7. Sio tatizo, sio tatizo. Ile sio tatizo kwa sababu wakati unapokuwa unamwandaa mwanamke uume unakuwa umedina. Kwa hiyo hali hiyo inaweza kupelekea unapoingiza uume ukadumu dakika 6 mpaka 7, mwisho wa siku ukamwaga. Watu wengi wamejikuta wanafikiria wana upungufu wa nguvu za kiume, lakini sio kweli. Ni kwamba hali hiyo ni kawaida sana, kwa sababu bao la kwanza kwa mwanaume lazima tu aweze kumwaga haraka kutokana na hisia ambazo atakuwa nazo na huyo mwanamke, au kipindi anapokuwa anampapasa mwanamke huyo lazima uume utakuwa umedinda. Siamini kama unampapasa mwanamke uume hujadinda, lazima uume huo umedinda. Kwa hiyo wakati huu unapokuwa umedinda, inaweza kufanya mwanamke mwanaume ukiingiza tu uume ndani ya dakika 6 mpaka 7 mwanamke au wewe mwanaume unaweza kumwaga haraka. Lakini kama unamwaga ukishamaliza bao la kwanza, la pili uume ukidinda tena ukarudia tena raundi ya pili, basi huwa ni vigumu sana mwanaume kuweza kukojoa kwa haraka zaidi. Watu wengi wamejikuta wakifikiria kuwa bao la kwanza wakimwaga dakika 6 mpaka 7 wana tatizo la nguvu za upungufu wa nguvu za kiume, lakini sio kweli. Ni kawaida, kwa sababu wakati unapokuwa unampapasa mwanamke uume unakuwa umedinda, na pia unapokuwa umempapasa rahisi zaidi kuwa umemlalia. Kwa hiyo unapokuwa umelalia uume, hali hiyo unakuwa unafanya mishipa ya uume inakuwa inakosa nani kupeleka nani mifereji ya damu katika misuli ya uume. Kwa hiyo unapoingiza tu uume katika uke mwanamke, misuli nani damu zinakuwa zinaingia katika misuli ya uume. Kwa hiyo hali hiyo inaweza kupelekea kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo sio tatizo la kusema eti ukikojoa dakika 6 mpaka 7 kwa bao la kwanza una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, sio kweli. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hilo, lakini kama unakojoa haraka ni vyema zaidi kutambua kuwa unatakiwa kumpiga mwanamke bao 3, mwanamke atakuwa ametosheka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa kama unahitaji kama unakojoa haraka kwa hilo bao, basi ni vyema zaidi kurudia bao la pili. Lakini kumbuka bao la pili huwa linadumu muda mrefu. Lakini kumbuka kama unatamani mwanamke aweze kutosheka katika bao zako, hakikisha unaepuka mwanamke kubana uume wako. Pia unaepuka katika staili ambazo zinafanya uume kubanwa. Mfano staili mojawapo, jipakulie mwenyewe. Pia hii ni staili mojawapo ambayo inaweza kupelekea uweze kukojoa kwa haraka zaidi, kutokana na jinsi ambavyo mwanamke anapokuwa anajikalia uume, anapokuwa anazungusha kiuno, hali hiyo inaweza kupelekea kuweza kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo jiepushe sana na hiyo staili ya jipakulie mwenyewe. Pia jambo lingine, hakikisha unaepuka staili ya kusindikiza uume au kukata mauno. Kuna wanawake ambao wanakata mauno kwa haraka haraka zaidi. Hiyo ni pia ni jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifahamu, kwamba unatakiwa kujiepusha, kwa sababu mwanamke anapokuwa anakata mauno, hali inaweza kupelekea kuweza kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo jiepushe na hizo staili. Pia jambo lingine ambalo unatakiwa kuliepusha wewe mwanaume ni kupampu kwa haraka haraka. Unapokuwa na pampu haraka haraka itapelekea uweze kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hakikisha unapampu taratibu huku unampa sifa au unampapasa mwanamke. Mwisho wa siku mwanamke atatosheka. Kwa hiyo kama unakojoa haraka, bao 3 tu zinatosha mwanamke kuweza kufurahia zaidi tendo la ndoa. Lakini kama unadumu muda mrefu, basi bao moja linaweza kumtosha mwanamke akafurahia zaidi tendo la ndoa. Hizo au hayo ndio majibu sahihi ambayo nimeulizwa au swali ambalo nimeulizwa na watu kadhaa kuwa mwanamke anatakiwa kumpiga bao ngapi. Nafikiri nimejibu kwa ufasaha zaidi na zaidi. Asante kwa kusikiliza na kunitazama, lakini kama ni mara yako ya kwanza, bonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengine waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Kama unahitaji video za stori za mapenzi, basi ni vyema zaidi kunicheki kwa njia ya WhatsApp kwa namba 0713728736, au kama uko nje ya Tanzania, mfano Kenya, Uganda, Oman, USA, unaweza kuanza na +255 713 72 87 36. Utapewa ushauri pamoja na mambo mbalimbali ambayo utahitaji kupewa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac.